Hello guys, leo ni siku nyingine ambayo nakwenda kukuonyesha mbinu. Mbinu ya leo ninakwenda kukuonyesha jinsi gani ya kuweza kucheza na hawa wa market ambaye robots wamekuonyesha vitu kwa ajili ya kukupa wewe uwezekano wa kukushawishi wewe uchague chaguzi hilo. Sasa kwa kawaida hayo machaguo hayana nafasi kubwa sana ya wewe kufanikiwa, kwa sababu ni namna ambavyo wao wanajaribu kuweza kupindisha mambo ili mradi wewe usiweze kufaidika ili wao wafaidike. Sasa kitu pekee ambacho nitakwenda kukuonyesha hapa, inabidi uwe makini na kucheza na hizo noti. Hivi ni vitu ambavyo wao wameviweka ili kukushawishi wewe au kukuaminisha kwamba matokeo haya yana uwezekano mkubwa wa kutokea, na kumbe sivyo ilivyo. Hata kama utaona wamekuwekea hicho kitu na wewe ukaona kikitokea, si kwa maana wao wamekuwekea, ni kwa maana wao hawakutaka itokee hivyo, na wao wana siri ya kujua kwamba haya matokeo hayana uwezekano wa kupatikana matokeo hayo, ila wanakuaminisha wewe kwamba kuna uwezekano wa matokeo hayo kutoka. Kwa nini? Kwa sababu wao wanahitaji wapate faida na si wewe kupata faida. Na hata kama wewe ikitokea umepata faida, basi ni kidogo kuliko wanachopata wao. Sasa vitu ambavyo pekee unatakiwa kuelewa hapa ni namna gani utaweza kucheza na hizi alama zao ili wewe uweze kupata faida. Na pindi wakiona umeshinda tiketi zaidi ya 4 kwa mfumo huo, manake watatafuta namna yoyote ya kuweza kujua kwamba jinsi gani wafanye ili wewe usiweze kushinda. Huwa wanabadilisha mbinu mara kwa mara. Kama tunaona leo walikuwa wameupdate app yao hii ya BetPawa wakidai ya kwamba wanafanya maintenance, lakini hakuna cha maintenance. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanavilocate kwa robots ili wapate kukuchunguza wewe vizuri, kwa maana game za jana zilifanya vizuri, na utaelewa kwamba game za jana nyingi zimefanya vizuri. Sasa ile kufanya vizuri kwao, manake kuna baadhi ya faida kwao imepungua, hawajapata faida kama vile inavyotakiwa. Maana yake kwenye upande wa robots haukuwa vizuri kwenye kuspy, kuwashawishi watu, na ndio maana leo waka update ili waweze kuwaongezea nguvu wale robots, wajue namna gani ya kukuspy ili usifanikishe. So the anything that we need to do, tunahitaji tujue ni mbinu gani ambayo huwa inatumika, kwa sababu zipo mbinu nyingi ambazo zinatumika na tunatakiwa tuzijue hizo mbinu, kwa namna gani tunaweza tukazizuia. Pamoja na yote, acha tu ni kuonyeshe. Unaona hii wamemaanisha ya kwamba hii game atashinda yoyote, na wamekuambia na emoji ya fire, yani maanake atashinda yoyote. Lakini hii game haina uhakika ya kwamba atashinda yoyote, kwa sababu hii game ni ngumu. Nataka nikwambie hii game ni ngumu sana, na hii game ina 80% ya kutokea sare, manake 20% ya kupatikana yoyote ushindi. Sasa tazama wao walivyokuwekea, wamekuwekea anashinda yoyote na odd wameiweka ya chini ya odds zingine. Nini maana yake? Wanahitaji wewe sasa ukubali kwamba hii game yoyote anaweza akashinda, lakini hii game kushinda kwa yoyote ina asilimia chache sana. Maana yake nini? Hii game inaweza ikatoka sare. Kwa hiyo kama wewe unahitaji namna ya kucheza na hawa, ukiona game imewekwa hivi alafu hizi odds ziko nearly, tunasema equal odds ambazo zinaenda kulingana, unachotakiwa kufanya ni kukataa option hii na kwenda kuitumia option ya 1x. Kwa nini? La sivyo utumie option ngumu ya kwenda kutabiri moja kwa moja draw. Ngoja nikuonyesha kwenda kutabiri moja kwa moja draw. Si umeelewa vizuri? Tazama kwenye statistics hapa, utaona statistic ya hii game, asilimia zake za winning probability. Utanielewa tu. Winning probability yake unaiona 35% kwa 34%. Is equal percentage. Ni percentage zinazolingana, lakini kwenye draw probability ni 31%. 3 3 3. Kuna siri gani na ni kwa nini? Mara nyingi odd ya 2 ya 70 nyumbani inapataga matokeo, lakini kwa game hii haitapata matokeo kwa sababu wamekuwekea emoji ya fire hapa. Hiyo ndio siri ya hawa watu ambao wa market wanajaribu kututengenezea sisi vitu ambavyo havina uasilia, alafu ili sisi tuutumie uasilia ambao wao wameutengeneza, na tukisha utumia sisi tunapoteza pesa, wao wanapata faida. Nisikilize guys, ameshinda game 12, ameshinda game 16, draw 8. Nisikilize kwa makini sana. Ukitazama percentage ya draw na aliyeshinda wa ugenini, tofauti wa game 4 ili ifikie kwenye draw game 12. Nataka uelewe kitu kimoja. Wa nyumbani ana asilimia ya kuweza kupata ushindi, lakini sio kwa 60%. Ushindi wake ni 35% ambaye ni hii, lakini opportunity ipo kwa nyumbani, na ndio maana kuna hapa 35, hapa 34. Elewa kwamba hii game ni draw. Hiyo walioweka wao ya double chance ambayo wamekupeleka kwenye 1-2 ambaye anashinda yoyote, si kweli. Hii game ni draw na 1x kwako itakuwa ni safe sana. Sasa tuangalie game nyingine ambayo ni hii. Yes, wamekuonyesha kwamba hii 2x na 1x, kwamba hii ambaye sasa ina uwezo wa kutokea 1-2, wao wameiweka kwenye 2x afu wameweka fire.
Nisikilize kwa makini sana. Hiki ni kitu ambacho huwezi kukiamini, lakini leo ninakueleza kwa undani ili uweze kuelewa. Ukigusa hii Tokushima, tukiingia ndani sasa, ndo huwa tunasemaga ni odi ndogo sana ya 2x, lakini imeshindwa kutoa. Yes, kuna kitu unatakiwa uelewe. Hii odd ni odi moja nzuri sana ikiwa ugenini kwenye kushinda. Odi nzuri mno. Hii odd ni odi moja nzuri sana kwa draw. Nisikilize kwa makini sana. Hii odd kwa 2x sio nzuri, sawa eh? Lakini ni nzuri ukiiweka yoyote apate ushindi. Kwa nini imewekwa kwenye yoyote apate ushindi? Hii game either ashinde wa nyumbani au ashinde wa ugenini. Kukuonyeshea hapa hii X2 ni kweli kama wanaenda kwenye uhalisia, lakini hii game odi kubwa ndo inaweza ikatoka. Kwa nini? Niulize, kwa nini odi kubwa ndo inaweza ikatoka? Odi 4.50 inaweza ikatoka kwa sababu, turudi hapa. Mara nyingi huwa nasemaga unapofanya uchambuzi tunatumia strategy, lakini kuna kitu kinaitwa spiritual. Nafsi yako, spirit yako ndiyo majibu ya kila jambo unalolifanya. Inakupa majibu gani? Ni kweli hapa tumeonyeshwa 50%, hapo tumeonyeshwa 21%. Lakini je, ni kweli huyu alikuwa anastahili kupewa hii 50%? Na huyu wa nyumbani alikuwa anastahili kweli kupewa hiyo 21%? Je, winning probability ya draw ni kweli alikuwa anastahili kupewa 29%? Twende kwenye mtiririko sasa wa previous meeting. Ameshinda game tatu, ameshinda game tatu, draw tatu. Ngoja niangalie vizuri, draw tano, draw tano, tatu winning, tatu winning. Asilimia ngapi? Asilimia ngapi? Nisikilize kwa umakini sana, utanielewa what I'm talking about. Hapa ninahitaji wewe uweze kujua mwenye asilimia ndogo kwa ukiona hizi ziko hivi, mwenye asilimia ndogo ambaye yupo nyumbani ana nafasi ya kupata ushindi kwenye hii game, ana nafasi ya kushinda kwenye hii game. Sasa kama we unahitaji kuelewa hizi strategy, lazima kuna kitu fulani utumie. Ndio maana nasema mara nyingi huwa nakufundisha use your brain, use your spirit. Vitu vitatu inabidi uvizingatie. Kitu cha kwanza strategy, kitu cha pili spirit matter, kitu cha tatu ambacho utakitumia hapa ni your brain, uwezo wa kufikiri. Utashangaa kwa nini leo nimekuambia hiyo odi kubwa inapata matokeo. Hiyo utashangaa. Lakini the way ambavyo mimi nimeona na huu udanganyifu uliotumika hapa, nataka uelewe kitu kimoja. Kwa hiyo hii wewe ukienda kuweka, acha nikuonyeshe, ukienda kuweka 1x vizuri vizuri, Ukienda kuweka 1 28 12 ni vizuri, utaelewa, lakini hivi ndivyo inavyotakiwa ufanye. Kama we ni mgeni, basi unaweza kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Uwe wa kwanza pindi nikipakia video tu, uwe utakuwa wa kwanza kuiona. Good luck.